Habari ya saizi bana.
Anajua
Sasa ningependa nikukumbushe kitu kimoja.
ya timu na anaitendea haki yale maagizo unayompa.
Katika maisha yako, poteza muda wako, tumia muda wako katika kujiendeleza.
Hizi zinatolewa hazina pressure sana kulingana na
Na usipoteze muda wako katika kuwaaminisha watu kwamba wewe hapo hauko hivyo ambavyo wao wanakuona.
mechi kuna kitu kipya ambacho na kitu kipya kwa maana ni mchezaji mwenyewe sasa kufanya
Umenielewa? Use your time and waste your time to improve yourself, but don't waste your time to prove yourself to the others.
hasa kocha masaa yote kuona plani ya mechi, waga anasoma wapinzani yake.
Umeeleweka eh? Do not prove yourself to the people.
Sasa ni mchezaji kupewa nafasi kuhakikisha kwamba anatekeleza yale majukumu ambayo
Just improve yourself. Yaani jiendeleze. Sawa, jiendeleze wewe kama wewe kichwani kwako, kwenye fikra zako na pamoja na maamuzi yako na mitazamo yako.
kutekeleza uwanjani. Inawarahisishia na kama kocha kufanya hizo changes za hapa na pale.
Binadamu achana nao.
Sasa inapokuwa mechi ni kama mechi ambazo zimefika leo, kuna taarifa rotation ni kama robo
Wale achana nao, wale waache, sawa, waache. Yaani assume kwamba hawapo. Yes, kwa sababu hauwezi kutoboa. Haijawahi kukutokea siku moja ukakutana mtu akasema, "Da, mwanangu mbona umekonda mzee?"
alafu
Alafu the same day unakuta mtu, "Bwana, da, umenenepa.
72 ambazo
Mwanangu sasa hivi uko vizuri, mwanangu maisha yako yako poa."
robo ambao ni wasaidizi
Haijawahi kutokea hiyo kitu. Kuta mtu mmoja anakuambia A, mtu mwingine anakuambia B, yani anakuambia opposite at the same time.
sana maeneo
Yaani binadamu wenyewe kwa wenyewe wanapingana. Sasa unachotakiwa ukifanya unatakiwa ukae pale katikati. Huyu atauliza swali, mwenzake atamjibu. Kwa hiyo wewe usichukue swali la mtu yoyote au usichukue comment ya mtu yoyote, hasa hasa comment mbaya. Achana nazo kwa sababu zitakusumbua na zitakubomoa, zitakutoa kwenye reli. Wewe achana nazo, wasikilize tu afu baadaye waache. Wao wenyewe kesho au muda sio mrefu utakuta mtu mwingine tena anamjibu yule mwenzake alichokuwa ameuliza. You see, nafikiri unanielewa. Kwamba leo bwana mwanangu vipi, mbona umekonda sana sasa, mbona umeisha? Kuna shida gani mwanangu vipi? Da, sasa mshikaji amekonda sana. Alafu baadaye ukutana mtu mwingine, mwanangu mbona umenenepa mzee? Kwa sababu mwisho wa siku unagundua binadamu hawaeleweki. Binadamu hawaeleweki. Kwa hiyo usipoteze muda wako kutaka kuwathibitishia kwamba wewe hapo hauko hivyo wanavyokuona wao. Wewe waache. Kila mtu awaze anachofikiria yeye. Sawa sawa? Yeah.